Mimi nilijua labda angeweza kunifunga leo apunguze lile gap, maana namwacha gap kubwa kweli kweli ndugu yangu, kwa sababu mpaka aweze kunikuta mimi pointi 14, yani sawa sana michezo minne hiyo, na mimi nipoteze michezo minne, sijui minne sijui mitano huko, kwa ni nadra kweli. Na ndio maana hata yeye mwenyewe baada kabla kama dakika 80 hivi naona kwenye majukwaa yao kule tayari washaanza kuondoka mmoja mmoja, hawaamini macho yao kilichotokea. Kwa wao wenyewe mpaka sasa hivi washakiri Yanga bingwa, kwa sababu mpaka sasa hivi sijapoteza mechi. Timu ikijitahidi imekukuluka sare. Unaona bana, vingine hivyo nimemkanda. Kwa hiyo huyu kachoropoka siku ya leo katika ligi kuu, lakini mimi najua huyu bado hajanikimbia huyu. Labda aenda akacheza na kale katimu kale kapamba kale kwenye FA, labda kule ndo anaweza kusanda kule. Lakini kama ataingia kule kwenye nusu finali kwenye michuano ile ya Azam Federation, naenda kumkanda Arusha kule, bado hajanichoropoka na bado ndio maana nimekwambia amini macho yake kilichotokea. Kwa hiyo ajitahidi, ajitahidi, akajitahidi, akajitahidi, ndio hiyo katoka sare. Kwa hiyo sasa hapa sasa naondoka zangu sasa siku ya kesho au kesho kutwa naondoka zangu kwenda kumuinda Masau Bwire kule alikokwenda mapolini, kanipeleka mbali kweli kweli huko, na naenda kumkanda huko huko. Kwa hiyo huyu kachora paka simbilisi, acha nilipate lile Masau Bwire ndio nikaligaragaze huko huko. Kwa nia ya ubingwa bado ipo, kama unavyoona sasa hivi timu kijitahidi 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 sare, na huyu tulitokaga mechi ya kwanza sare akaugwaga mafua. Mimi na wasiwasi hata siku ya leo anaweza akaenda kaugua sare huko, akaenda kaugua mafua huko. Kwa pia tulopiga inaitwa battle to battle. Sasa tunajiwinda na mechi inayofuata kwenda kumgaragaza Masau Bwire alikotupeleka mapolini huko.
Lakini leo hamna goli la Kiingereza lilotangazwa la Fiston Mayele. Umeiona bato ya Mayele na Inonga, unawapa asilimia ngapi? Inonga kafanikiwa leo, hajamtetemesha Mayele.
Lakini umeona zile battle to battle alizokuwa anampigia Mayele kule, mpaka mwenyewe alikuwa alitaka omba sabu kule. Unaona bana, Morrison wale walikuwa wanamsifia sifia, kiko wapi? Anabaki kuruka ruka tu baba. Wamekutana na Morrison, akakutana na Shomari Kibwana kule pembeni pembeni kule, mwenyewe alitaka kumwamkia shikamoo. Kwa huyu Morrison bado sana, bado mtoto kwenye ligi kuu. Huyu Inonga kwa Mayele bado hajafikia. Kama uamini hii battle to battle itaendelea kule Arusha kwenye michuano ya Azam Federation. Huyu Inonga bado hatujamalizana naye bado. Hiyo Kiingereza unachokizungumza wewe, tutaenda kuchanganya Kiingereza na Kiarabu, Kichina kule kule Arusha. Amini usiamini hilo ndugu yangu.
Game iliyoisha ulisema umewapa dawa fulani Namungo. Hii umewapa dawa gani leo?
Nani wale lile toto la Namungo ile? Huyu unajua kama nimempiga ile sindano ya ganzi. Kwa hapo kashakula ganzi, mimi najua nitaenda kumzibua vizuri kule Arusha. Kwa hiyo wacha atulie kwanza, maana hata sasa hivi ukiwaangalia washapoa kama nilivyokueleza, ukipigwa ganzi lazima upoe. Kwa hawa sasa hivi hawaamini kilichotokea, hawaamini macho yao. Sasa hivi wacha wapigwe ganzi kwanza kwenye hiki chumba hiki cha kupiga sindano. Sasa hata hizi sindano nizipeleke kwa yule mwingine, maana huyu ningesema ningemzimisha huyu. Yule toto lake nisingelikanda vizuri kule Kigoma. Kwa hiyo huyu nimempiga sindano ya ganzi, katulia kwenye chumba. Sasa kitulia kwenye, unajua baada siku kadhaa atapakiwa, atakwenda Arusha, ataenda kumzibua na masindano kule.
Nani man of the match kwenye mchezo wa leo ukiutazama?
Baba huyo kikosi chote kipo bora. Sisi hatuna mchezaji mmoja mmoja. Kama wewe wana mchezaji mmoja tu anaitwa sijui Sako. Sako yuko wapi bwana? Alikuwa anatafuta mpira kwa tochi pale. Wana Morrison, Morrison kiko wapi? Mimi nina watu mpaka mabeki wanafunga magoli. Kwa hiyo mabeki wamewakosa, midfield wamewakosa, golikipa kawakosa. Sasa acha sasa tule tunasema mzani umebalance. Mimi najua utaegemea ubavu mmoja kule Arusha. Tulia kwanza. Twende kwao tukawanyoshe kazi wale walokwenda Kigoma. Baada hapo tunarudi, sijui atakuwa kashaingia nusu finali na itakapopangwa. Twende Arusha tukamalizane. Hii game hakuna kukimbiana. Game hii bado inaendelea. Season part 2 bado hii season part 1 tumeiona, tunaona Sterling anaibuka kwenye kichaka, afu picha move limeisha. Sasa kule Arusha, sasa Sterling anatoka kwenye kichaka moja kwa moja, hakuna. Twende Arusha kwa twende tukamalizane. Hii game bado.